Akiba za watoto ni jambo ambalo saizi wazazi wengi tunajaribu kulifanya kwa asilimia kubwa, tunajaribu sana kulifanya, kuwekea watoto wetu akiba. Lakini kwani zile ni akiba au ni hela ambazo tunaekaga tutumie baadaye? Alafu sasa haya sijui ndo mabenki, they don't teach us very well. They just telling you tuna akaunti ya mtoto unaweza ukafungua, lakini ukitaka sijui kulipa ada unatoa mara mbili sijui kwa mwaka, you put the saving. That is not saving. Huo ndo ukweli, ile sio saving. Hela ambayo unaweka afu unakuja kuitumia baadaye, that is not saving. Akiba ya mtoto, it has to be akiba ya mtoto. Watoto wanakuwa sawa, eh? Kama you really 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 want to do the saving, akiba ya mtoto wako unatakiwa uwe na akaunti hizi. Akaunti ya kwanza ni kwa ajili ya ada, gharama zake za maisha na kadhalika. Akaunti ya pili ni kwa ajili ya akiba yake, ambayo akiba yake unamwekea. Watu wengi, siwezi kusema tunachelewa. Muda mwingine watoto wanakuja kwa kupanga au kwa kutokupanga. Muda mwingine watoto wanakuja tumejiandaa au kwa kutokujiandaa. Muda mwingine tuna mila na desturi ambazo unasema usipange sana, usipanie sana mpaka afike na nini na nini na nini. Kwa hiyo muda mwingine hata we don't arrange for it. Watu wachache sana ambao they know kwamba we need kid and tuna nini. Watu wengi savings za watoto zinaanzaga wakishaanza shule, miaka 3, 4, 5. Sio mbaya as long as ni saving. Kwa hiyo ukiwa na akaunti mbili, akaunti ya saving inamaanisha ni hela unaomwekea na huitumii, haijalishi. Let's say unamwekea kuanzia na 5 years old mpaka anafikisha labda miaka 23, 24, amemaliza chuo, then ile account, ile akiba unampa kama mtaji, au ile akiba unamjengea kichumba chake kwamba my kid, that is the starting point. Hiyo ndo maana ya akiba. Lakini sio akiba alafu mtu unaambiwa oh, sijui unaweza ukaitoa mara mbili kwa no, akiba haitakiwi kutoka. Save that money for 20 years then give to that kid. Unamwambia hii ndio ilikuwa akiba yangu. Umeelewa? Hii ndio ilikuwa akiba yangu. Yes, watu mna watoto wanne, watano, you can do that as long as una kipato sustainability. Hata 5,000 basi. Hata isiwe hela nyingi basi 5,000, 10,000, depends na income unayoweka. Ile akiba itakuja kumsaidia mtoto wako mbeleni. Lakini sio akiba unafanya ili itumike. No, akiba ya mtoto ni hela ile ya mbali kabisa. So if you wanna really really do akiba kwa mtoto wako, have two accounts. Account ambayo itakuwa na mambo ya ada na mambo yake mengine, expenses na kila kitu. Alafu account nyingine ni kwa ajili ya akiba. Zinaweza zikawa separate bank account au zikawa the same branch. Yani kama ni benki A ni hiyo hiyo benki A unafanya account zote mbili. Alafu then ukiwa una deposit unajua kabisa hii inaweka kwa ajili ya ada, hii inaweka kwa ajili ya akiba. Hata kama unamchezea sijui vikoba, whatever it is. Lakini watu wengi tunafungua hizi account za watoto alafu tunaikaga tu ada, ni ada, ni ada, ni ada, ni ada, ni ada. Sio mbaya. Two accounts, one for ada, one for saving. The saving will help sana. Kama huwezi kuweka hivyo basi kwenye jina lako lile sijui la upato sijui la nini, wachezea watoto wako vikoba. Kama una watoto wanne, wachezee vikoba kwa mwaka mzima, then ikifika mwisho wa mwaka divide that money times, I mean divide by 4, then weka kwenye account zao. Umeelewa? Kwa kila mwaka unajua kabisa kwamba kila mwaka ninafunga labda watoto wangu watakuwa na 300,000, then divide by 4, au watoto wangu watakuwa na milioni, divide by 4. Kila mwaka unakuwa una asilimia fulani inayoenda kwenye account zao. Then at the end 5, 10, 10 years to come, kama ulianza kuweka laki, 10 years to come sio laki tena, au 20 years to come sio laki tena. So let's do the saving kwa ajili ya watoto wetu kwa hichi kidogo tunachokipata, ili tuwaondoleshe kwenye haya mambo ya survival. Kwa sababu watu wengi tumekuwa kwenye survival way, yani tumekuwa kwenye survival generation, kwamba vitu vingi tuna saizi akili zetu zinawaza tu ada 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 shule ada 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 ada. We don't think about school. Akishamaliza then mtoto akikataa shule katikati, then akipata matatizo katikati, we have to think outside the other things. Sasa hivi we have to think about generating, I mean kutengeneza kipato fulani cha kwa ajili ya watoto wetu kuwa na starting point ya maisha yao. Let's do that kwa ajili ya watoto wetu, tutoke kwenye survival stream tuwe kwenye sustainability stream kwa kuanza kuweka akiba za watoto wetu ili tuwape kama mitaji.